Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Anza mwezi na Bwana ndani mwa maombi ya vita vya kisadaka. Ni siku tatu za kufungua lango la mwezi wa tano. Ni siku tatu za urejesho wa kusikilizishwa kiroho na kiuchumi. Maana Bwana anasema katika Isaya 30 mstari wa 21, na masikio yao yatasikia neno nyuma yako likisema, njia hii ifuate, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Je, umepoteza kusikilizwa kwenye ndoa? Je, umepoteza kusikilizwa kazini kwako? Je, umepoteza kusikilizwa kwenye biashara yako? Acha kuteseka, njoo ukutane na Yesu Kristo akudhamini tena. Na mnenaji mkuu katika siku hizi tatu ni mwangalizi mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God, Bishop FJ Katunzi.
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Ndoa yake ifufuke, biashara yake ifufuke, watoto wako wafufuke. Naiona karama, karama walioizika. Bwana anakufua aibu, aibu yako utaiona. Yakasakaramasai.
Jumamosi ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 4 na nusu. Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3. Ibada ya pili ni kuanzia saa 3 hadi saa 7 kamili za mchana. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God CAG Kijichi, karibu kabisa na shule msingi Mihande. Usikiapo tangazo hili, mtaarifu na mwenzako. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza, yote.
Na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayeongea nawe ni mchungaji Florian Josephat Katunzi, askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God. Naendelea kutoa wito wa kushirikisha juu ya ununuzi wa gari la Injili. Tunayo mipango mwaka 2026 ya kuweza kupita kwenye vijiji na miji tukihubiri habari njema za Yesu Kristo. Biblia inasema watakwendaje wasipopelekwa, na watahubiriwaje kama hakuna mhubiri? Ni mizuri kama nini miguu ya watu watangazao habari njema. Ndugu yangu, gari kama unavyoliona hapo mbele, tunahitaji gari la namna hiyo. Nimetembelea kiwandani. Tunahitaji kuzunguka Tanzania nzima, vijijini na mijini. Tunahitaji hilo gari ambalo ni jukwaa, lina vyombo, lina generator, lina na kiofisi kidogo. Maana yake tukifika sehemu kwenye kijiji chochote, tunapaki gari letu, tunahubiri habari njema za Yesu Kristo. Sambamba na hilo, tutakuwa na pickup ambayo nayo hali kadhalika itakuwa inafanya kazi ya kusafirisha au mafundi mitambo pamoja na kutangaza habari za Injili kwenye vichochoro vya vijijini kwa ajili ya kualika watu kuja kwenye mkutano. Na hiyo pickup kama unavyoiona ina PA system, ina vyombo na vipaza sauti ndani moja kwa moja. Pickup hiyo kuinunua ni dola 33,000 na gari hili kulinunua ni dola 130,000. Kwa ujumla tunahitaji dola 163,000 tukijumlisha na usafiri kutoka kiwandani mpaka hapa Tanzania, tunahitaji dola 180,000 mpaka dola 200,000. Kwa nikuombe, kwa nia ile ile ya kumtumikia Mungu, kwa nia ile ile ya kuwekeza kwenye kazi ya Mungu, kwa nia ile ile ya kuhubiri injili za Bwana wetu Yesu Kristo, unaweza ukawekeza sadaka yako kwenye udongo ulio mzuri. Kwa miaka 25 hii nimehubiria watu wengi, nimeombea watu wengi, na Bwana ametumia mikono yangu hii kuwafungua waliofungwa. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu. Inawezekana uko mkoa fulani, lakini nimekuhudumia. Inawezekana upo kanisa fulani, lakini nimekuhudumia. Inawezekana uko wilaya fulani, nchi fulani, nimekuhudumia. Nipe nafasi na mimi unihudumie. Hutanihudumia kwa maslahi binafsi. Natamani sasa huduma hii ambayo nimeifanya kwa miaka 25 ndani ya kanisa, nianze kutoka nje nihubiri miaka mingine 25. Nina wito na mzigo mkubwa wa kuhubiri Injili. Nataka niipite nchi hii nikihubiria, nilete watu wengi kwa Yesu. Muda niliokaa ndani ya kanisa nikifundisha na kuweka misingi ya kanisa, sasa ninao watu wa kufanya kazi nyuma yangu ambao wanaweza kufanya kazi vema, ambao nimewaandaa. Niombe unishike mkono kwa sadaka yako ya kununua gari la Injili. Namba yangu ni 0718 2671 71, namba ya sadaka hiyo, na 0754 36 78 26. Hiyo ni namba ya sadaka pia, kama unavyoziona zinapita hapo. Lakini pia tuna akaunti yetu ya kuchango huo, kama unavyoziona hapo. Tuna akaunti ya Equity Bank, tuna akaunti ya CRDB. Wekeza kwenye udongo mzuri. Bwana aikumbuke sadaka yako, na Bwana aitakabali dhabihu yako, na Bwana akujalie haja ya moyo wako. Ubarikiwe. Karibu tuwekeze kwenye kazi ya Mungu. Amina.
Baba nitume, nitakwenda. Baba nitume, nitakwenda. Nikalihubiri neno lako. Nitume, nitakwenda.
Na leo andika kanuni 7 za kufanya vita vya kisadaka. Fungua waraka wa Yakobo sura ya 2 mstari wa 21 hadi 26. Je, baba yetu Ibrahim hakuhesabiwa kuwa na haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanaye juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yake. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabika kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, sio kwa imani peke yake. Vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba, naye je, hakuhesabiwa kuwa na haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa kwa njia nyingine? Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Kanuni 7 za kufanya vita vya kisadaka. Somo hili lina malengo makubwa matatu. Andika malengo makubwa matatu. Lengo la kwanza, utumie imani kutoa sadaka ya kufanya vita vya kisadaka, ili sadaka zikupe sauti dhidi ya roho za upinzani zitumiazo sadaka kuzima sauti ya Mungu ndani mwa mtu. Kitabu cha Waebrania 11:4, Biblia inasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa na haki, Mungu akizishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa hiyo hapa anachokitafuta kwenye mstari huu, kwa imani. Kwa imani utumie sadaka kufanya vita vya kisadaka, ili hiyo sadaka ikupe sauti ya kuzima sauti, ya kuzima sauti za upinzani ama roho za upinzani zinazotumia sadaka kuzima sauti ya Mungu ndani mwako. Kwa hiyo hapa kwenye lengo la kwanza, ninataka kila mtu afahamu sauti ya mtu au sauti ya Mungu ndani mwa mtu inaweza kuzimwa, na sauti ya Mungu ndani mwa mtu inaweza kusikizishwa. Sentensi mbili. Sauti ya Mungu ndani mwa mtu inaweza kuzimwa kabisa, na sauti ya Mungu ndani mwa mtu inaweza kusikizishwa. Lengo la pili, andika: utumie imani kutoa sadaka.
Utumie imani kutoa sadaka ili kufanya vita vya kisadaka kwa ajili ya kesho yako kinyakati. Msisitizo hapa ni kufanya vita kinyakati. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 hadi wa 22. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni mwake, sitalaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya wanadamu. Maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. 22. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana usiku havitakoma. Tunaona mtumishi wa Mungu Nuhu alipotoka ndani ya safina, jambo la kwanza alifanya vita vya kisadaka. Majira yamebadilika, nyakati zimebadilika, kila kitu kimeharibika, biashara zimeharibika, nchi imeharibika. Ili apate majira mapya alifanya vita vya kisadaka. Kwa inawezekana hata we kesho yako imeharibika. Nyakati zinabeba siku, nyakati zinabeba miezi, nyakati zinabeba mwaka. Kwa inawezekana una nyakati ambazo ndani mwake hamna kitu. Sasa ili Bwana akurejeshee nyakati alizokusudia kwenye maisha yako, lazima ufanye vita vya kisadaka. Isaya 33:6 anasema nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara. Nyakati zako zinazokuja, nyakati zako za biashara, nyakati zako za kazi, nyakati zako za huduma zitakuwa nyakati za kukaa imara, nyakati za wokovu, nyakati za hekima, nyakati za maarifa, nyakati za kumcha Bwana na nyakati za kuwa na akiba tele. Kwa ili Nuhu apate nyakati mpya, ilibidi afanye vita vya kisadaka. Alipotoka ndani ya safina kwa imani akatoa sadaka ambayo ilimpa nyakati zilizo imara. Kwa Bwana akasema, kwa sababu hii sitalaani, kwa sababu hii sitalaani nchi. Kwa kama unakaa kwenye eneo ambalo limebeba laana, ili kuondoa laana, fanya vita vya kisadaka. Kwa sababu hii sitalaani nchi. Kumbe nchi inaweza kulaaniwa, eneo linaweza likalaaniwa, soko linaweza kulaaniwa, kijiji kinaweza kulaaniwa, mtaa unaweza kulaaniwa, lakini kwa sababu wewe unajua ukamata nyakati mpya, new season, unafanya vita vya kisadaka. Kwa kama eneo limebeba laana, ina maana wanaokaa kwenye hilo eneo hawatapata mafanikio. Kwa Bwana akasema sitalaani tena nchi, kwa sababu kwa imani mtu wa Mungu Nuhu alitoa sadaka. Lengo la tatu, utumie imani kufanya vita vya kisadaka ili kupe nguvu za kumiliki na kutawala kieneo. Mwanzo 15, uandike mstari wa kwanza mpaka 21. Bwana akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mme wa miaka 3 na ua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa limekuchwa, usingizi mzito umemshika Abraham, hofu na giza kuu imemwangukia. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, Watu wale nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakapowatumikia nitawahukumu. Baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Amori bado. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama, tanuru ya moshi na mwenge unawaka ukapita kati ya vile vipande vya nyama. Mstari wa 18. Siku ile Bwana akafanya agano na Abraham, akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto Misri mpaka huo mto mkubwa wa Frati, Mkeni, Mkenizi, Mkadamoni, Muhiti na Mperizi na Mrefai na Mwamori na Mkanani na Mgirigashi na Myebusi. Sema amina. Kwa mahali hapa tunaona Ibrahim anafanya vita vya kisadaka vinavyompa uhalali wa kumiliki nchi ya ahadi. Anafanya vita vya kisadaka vinavyompa uhalali wa kumiliki nchi ambazo zilikuwa zinamilikiwa na watu wengine. Kwa Ibrahim hakupewa jangwa, Ibrahim alipewa nchi. Akapewa nchi ya Mkenizi, akapewa nchi ya Muhiti, akapewa nchi ya Muhivi. Yale ni makabila, yale ni mataifa. Na wewe utakwenda eneo unataka kumiliki na kutawala, utawakuta wenyeji, ambapo wenyeji wa nchi ile hawatakupisha kiurahisi, kwa sababu kwenye ardhi yao kuna madhabahu zao. Unaenda Morogoro, watu wa kabila wanaunda makabila ya Morogoro wana madhabahu kwenye ardhi zao. Kila kabila andika lina madhabahu yake. Kila ukoo una madhabahu yake. Kwa kama hautajua kufanya vita vya kisadaka, hutaingia kwenye kabila lolote. Utaweka nyumba mahali pale, lakini hutaishi, kwa sababu Mungu wa eneo anajua watu wake wa eneo hilo. Wafalme wa Pili sura ya 17 ule mstari wa 24. Naye mfalme wa Ashuru akaleta watu kutoka Babeli na Kusa na Ava na Hamathi na Sefarvaimu, akawaweka katika miji ya Samaria badala ya wana wa Israeli. Wakaumiliki Samaria, wakakaa katika miji yake. Basi ikawa wakati ule walipoanza kukaa huko, hawakumcha Bwana. Kwa hiyo Bwana akapeleka simba kati yao, nao wakawaua baadhi yao. Kwa hiyo wakamwambia mfalme wa Ashuru, wakasema, wale watu wa mataifa uliowahamisha na kuwaleta katika miji ya Samaria hawajui kawaida ya Mungu wa nchi. Sema Mungu wa nchi. Wanasema hawa watu hawajui ulipojenga panatawaliwa na Mungu yupi? Unapowekeza biashara yako panatawaliwa na Mungu yupi? Kwa hiyo wakamwambia mfalme wa Ashuru, wakasema, wale watu wa mataifa uliowahamisha na kuwaweka katika miji ya Samaria hawajui kawaida ya Mungu wa nchi. Kwa hiyo amewapelekea simba kati yao, na tazama wanawaua, kwa sababu hawajui kawaida, hawajui kanuni, hawajui desturi, hawajui taratibu za Mungu wa nchi. Kwa ukienda kwenye eneo kuna taratibu zake. Wale wanaojua wakikuhurumia wanakuambia umeona wazee, maana yake uone wazee wakupe taratibu. Unaenda kwenye mji wanakuuliza umeaga, wanakufikirisha kwamba ndani ya mji huu hutafanikiwa, hutastawi mpaka umetumia kanuni za kiroho. Ndipo mfalme wa Ashuru akatoa amri akasema, mpelekeni mmojawapo wa makuhani mliowachukua kutoka, aende akae huko akawafundishe kawaida ya Mungu wa nchi. Mfalme wa Ashuru anawaambia watu walioleta taarifa kwamba watu uliowaleta Samaria wanakufa sasa, wanaliwa na simba. Mfalme akasema dawa, atafutwe kuhani, atafutwe mchungaji wa watu wale wa Samaria tuliowaondoa, aende akawafundishe namna Namna, taratibu za kumwabudu huyo Mungu wa Israeli kwenye hilo eneo. Hawa simba waliletwa na Mungu. Bwana aliwaondoa wana wa Israeli katika urithi wao, akasema nchi hii haitakaliwa na mtu kwa muda wa miaka 70, itakuwa ukiwa na utupu. Akawaweka chini ya mikono ya Nebukadneza, wakaondoka. Huku nyuma watu wakavamia eneo. Mfalme wa Ashuru akaleta watu wakae, wakati Mungu amesema watu hawapasi kukaa kwenye nyumba zile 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 walizoondolewa, kwenye mashamba yale yale walikoondolewa. Mfalme wa Ashuru akaona hapa ni opportunity, akaenda akabeba watu akawaleta Samaria. Mungu akatuma simba, wakawatafuna watu bila kuwepo mapori. Kwa watu walipokufa wakajua huu ni mkono wa Mungu, na mfalme akajua yeye hana dawa. Dawa atafutwe mchungaji, atafutwe kuhani atakayewafundisha namna ya kuishi pale kwa kanuni za Mungu wa Israeli. Kwa Mungu aliye hai ana kanuni zake, na mizimu inayoabudiwa kama Mungu ina kanuni zake. Kwa hiyo anasema aende awafundishe utaratibu wa kuishi Samaria na Mungu. Biblia inasema kuhani akachukuliwa, akaenda akawafundisha, hawakukubali, wakaendelea kuliwa na simba. Watu hawa hawakwenda Samaria kuliwa. Swala la kuliwa na simba limewakuta ghafla. Ni sawasawa na mtu unaenda kwenye mkoa wote, unaenda kufanya biashara, unaenda kulima, unaenda kufuga, unaenda kuwekeza, ghafla unapata hasara. Haukwenda kupata hasara, ulienda kupata faida. Kwa unapokutana na hasara, usianze kutupa shehena, usianze kutafuta majibu. Rudi kwa Mungu, jiulize, kwa nini nimepata hasara? Tunapofanya vita vya kisadaka, lengo tunataka tumiliki maeneo, tumiliki masoko, tumiliki mataifa, tumiliki falme. Hatuwezi kuzimiliki bila kufanya vita vya kisadaka. Hawa walipigwa na roho za wenyeji. Uzuri Samaria ilikuwa ni ya Mungu, kinyume chake ingekuwa ni ya miungu, bado ni kipigo ni kile kile. Kuna watu mlihamia maeneo, na baada ya kuhamia hayo maeneo hali zenu zimekuwa mbaya. Umebadilisha mji, umebadilisha mkoa, umebadilisha mtaa, umefilisika. Kwa hiyo msisitizo wangu, usiishi kwenye eneo lolote bila kufanya vita vya kisadaka kwanza. Tunajifunza kanuni 7 za kupigana vita vya kisadaka. Kwa nimekutajia hayo malengo matatu, na andiko letu la msingi linatoka waraka wa Yakobo sura ya 2 ule mstari wa 21 hadi wa 26. Biblia inaeleza sadaka ya Ibrahimu, kwamba Ibrahimu alikuwa na imani. Ili ahesabiwe haki ilibidi atoe sadaka. Ibrahimu baba yetu wa imani, vile vita vya kisadaka vikamhesabia haki mbele za Mungu, akawa baba wa imani, akawa baba wa mataifa kwa sababu ya sadaka yake. Kwa leo tunakwenda kuangalia hizi kanuni. Kanuni ya kwanza, andika. Andika kwa imani. Panga vita vya kisadaka vyenye lengo la kudhibiti roho ya ukengeufu inayozima sauti ya Mungu ndani ya mtu. Fanya vita vya kisadaka kwa imani vyenye lengo la kudhibiti roho ya ukengeufu au roho ya upinzani inayozima sauti ya Mungu ndani ya mtu kupitia sadaka zitolewazo kinyume dhidi ya usikivu wa kiroho wa mtu wa Mungu. Wafalme wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 25 hadi wa 33. Ndipo Yeroboamu akajenga Shekemu katika mlima wa Efraimu, akakaa huko. Akatoka huko akajenga Penueli. Yeroboamu akasema moyoni mwake, basi ufalme utairudia nyumba ya Daudi. Kama watu hawa wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, ndipo mioyo ya watu hawa itamrudia Bwana wao, yaani Rehoboam mfalme wa Yuda, nao wataniua mimi na kumrudia Rehoboam mfalme wa Yuda. Kwa hiyo mfalme akafanya shauri, maamuzi, akajifanyiza ng'ombe wawili wa dhahabu, akawaambia watu, ni vigumu kwenu kupanda kwenda Yerusalemu. Tazama, hii ndiyo miungu yenu enyi Israeli iliyowapandisha kutoka nchi ya Misri. Akamweka mmoja katika Betheli na wa pili akamweka katika Dani. Jambo hili likawa dhambi, maana watu walikwenda kuabudu mbele ya kila mmoja hata huko Dani. Tena akafanya nyumba ya mahali pa juu, akafanya na watu wote wasio wana wa Lawi kuwa makuhani. Yeroboamu akaamuru kushika sikukuu katika mwezi wa 4, siku ya 15 ya mwezi, mfano wa sikukuu iliyokuwa katika Yuda. Akapanda juu ili kuiendea madhabahu. Akafanya hivyo katika Betheli, akiwatolea dhabihu wale ng'ombe aliyowafanya. Akawaweka katika Betheli wale makuhani wa mahali pa juu alipokuwa amepafanya. Akatoa dhabihu juu ya ile madhabahu. Akaifanya katika Betheli siku ya 15 ya mwezi wa 4, ndio mwezi aliyowaza moyoni mwake mwenyewe. Akaamuru wana wa Israeli washike sikukuu hiyo. Akapanda kuiendea madhabahu na kufukiza uvumba. Bwana Yesu apewe sifa. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Somo letu tunaongelea vita vya kisadaka. Hapa andika, Mfalme Yeroboamu alitoa sadaka kinyume zenye lengo la kuzima sauti ya Mungu ndani ya makabila 10 ya wana wa Israeli. Kwa wale wasomaji wa Biblia mnafahamu ufalme wa Sulemani uligawanyika. Mfalme Sulemani alipokufa, ufalme wake uligawanyika pande mbili. Upande wa mwanaye anayemzaa anaitwa Rehoboam ulibaki na makabila mawili, Yuda na Benjamini. Lakini upande wa Yeroboam ambaye alikuwa ni mfanyakazi wake ulibeba makabila 10. Kwa hiyo huyu mfanyakazi wa Sulemani ambaye sasa ni mfalme wa Israeli, yeye akaelewa kwamba wana wa Israeli hawa wakiendelea kumwabudu Mungu aliye hai kwenye madhabahu yake, watasikia sauti ya Mungu wa madhabahu ile. Mfalme Yeroboamu alifahamu kwamba wana wa Israeli wakiendelea kutoa sadaka Yerusalemu kwenye madhabahu ya Mungu, wataisikia sauti ya Mungu wa Israeli. Ili wasisikie sauti, akazuia wasiende kutoa sadaka. Sauti ya Mungu akazuia wasitoe sadaka kwa Mungu ili wasisikie sauti ya Mungu wa Israeli. Na shetani akitaka kuvuruga mtu wa Mungu, anampiga kwanza kwenye eneo la sadaka. Anaweka upinzani ndani ya mtu. Akisikia kitu kinaitwa sadaka, anachefukwa, anavurugwa. Haijaanza leo. Angalia matumizi yako ya kila siku, na angalia matumizi yako ya kila mwezi, na angalia matumizi yako ya kila wiki, na angalia sadaka unayowekeza kwa Mungu. Utaelewa umevurugwa ama hujavurugwa. Yeroboamu amesema mwenyewe, nikiwaruhusu watu hawa wakaenda Yerusalemu kila mwaka kutoa sadaka, wataniasi. Ili niendelee kuwatawala, akawatengenezea madhabahu nyingine ya kutoa sadaka. Akatengeneza madhabahu moja akaiweka Betheli, ya pili akaiweka Dani, na juu ya madhabahu akaweka mungu anaitwa ng'ombe wa dhahabu. Akawaita wana wa Israeli, akawaambia, huyu ndiye Mungu. Kuanzia leo msiende Yerusalemu, mje hapa Betheli na Dani mtoe sadaka. Kitendo kile, andika, cha kutoa sadaka Betheli na Dani kwa Mungu ng'ombe, walisikia sauti ya ng'ombe, wakavaa utukufu wa ng'ombe, wakafananishwa na ng'ombe mla majani, wakampoteza Mungu, wakapoteza utukufu wa Mungu, wakapoteza sauti ya Mungu. Zaburi 106 mstari wa 20. Wakaubadili utukufu wao, Ukawa mfano wa ng'ombe mla majani. Mkristo unapotoa sadaka kwa Mungu, Bwana anaisikizisha sauti yake kwako. Unapotoa sadaka wewe kwa Mungu, Bwana anakupa sauti yake, kwa sababu sadaka inabeba sauti ya Mungu aliyepokea sadaka. Injili ya Luka sura ya 12 ule mstari wa 31 hadi wa 34. Yesu anasema msiogope enyi kundi dogo, maana Bwana amekusudia kuwapa ufalme. Bwana amekusudia kuwabariki. Bwana amekusudia kuwainua. Bwana amekusudia kuwapigania. Kauzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Mwisho anasema sadaka zenu zilipo, sadaka yako ilipo kwa huyo Mungu uliyempa, ndiyo sauti inayotawala ndani mwako. Ukiipa mizimu sadaka itakutawala. Ndiyo maana Biblia imesema ni marufuku kwa Mkristo kutoa sadaka kwa mizimu ama kwa majini. Mambo ya Walawi 17:7. Ni marufuku kwa Mkristo kutoa sadaka kwa miungu. Sisi hatuna tambiko, sisi hatuna mizimu wala majini ya kufuga wala kununua, sio fungu letu. Bwana anasema msitoe tena sadaka zenu kwa majini. Jirani zako wanaweza wakawa na majini, waache. Lakini wewe uliyeamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, ni marufuku kutoa sadaka zako kwa majini, kwa mizimu ya mama yako wala baba yako. Wanachinja, wewe sema nina damu ya Yesu. Biblia inasema, andika Zaburi 27:8, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Wao wameinuka na kuanguka, sisi tunainuka na kusonga mbele by power, by force. Yeroboamu anazima sauti, anaelewa nini maana ya sadaka. Leo kwenye makanisa mengi sadaka hazijafundishwa, sadaka zinatolewa kiunyang'anyi unyang'anyi. Ndio maana watu wengi wanavurugwa ukisema sadaka, kwa sababu haifundishwi kama ibada. Ili mtu wa Mungu uweze kushindana na falme zinazopambana na wewe kuzima sauti, ni lazima uwe na sauti ya kisadaka. Waebrania 11:4. Kwa imani Abeli alimtolea Mungu sadaka. Sadaka zake zinamshuhudia, zinaongea, japo imekufa. Biblia inasema sadaka zake zingali zikinena. Nisikilize my friend, kuna watu hapa mmezimwa kisadaka. Watu wametoa sadaka kinyume na wewe, wameizima kesho yako. Ni lazima ufanye vita vya kisadaka kuirudisha sauti ya Mungu ndani mwako. Twende Wafalme wa Kwanza 18. Mfalme Ahabu na mke wake Yezebeli walizima sauti ya Mungu kwenye nchi. Wafalme wa Kwanza 18. Andika mstari wa kwanza mpaka wa 38. Ukisoma hii sura utaona manabii wa bahari wanapambana na Eliya Mtishbi. Lakini ibada hii ya kisadaka kwenye mlima Karmeli aliitisha Eliya Mtishbi. Andika ibada ya kisadaka, ibada ya kufanya vita vya kisadaka aliitisha nabii Eliya Mtishbi. Anawaambia watu, mtasitasita katika mawazo mawili mpaka lini? Katika sauti mbili mpaka lini? Kama Mungu bahari ni Mungu, mwabuduni yeye, na kama Mungu wa Israeli ni Mungu, mwabuduni yeye. Maana yake ni nini? Watu hawa walikuwa wanasikia sauti mbili mbili. Kwa Mungu wanasikia na kwa shetani wanasikia. Maana yake walikuwa vuguvugu. Eliya Mtishbi akafanya vita vya kisadaka ili kurejesha sauti ya Mungu ndani ya taifa. Lengo la sadaka ya Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 38 ni kurejesha sauti ya Mungu kwenye nchi. Kwa taifa linaweza kupoteza sauti ya Mungu. Kabila linaweza kupoteza sauti ya Mungu. Ukoo unaweza kupoteza sauti ya Mungu. Familia inaweza kupoteza sauti ya Mungu.
Wanaweza kupoteza sauti ya Mungu, kwa sababu makabila ndiyo yanayozaa kitu kinaitwa taifa. Bila makabila hakuna taifa, na bila koo hakuna kabila, na bila familia hakuna ukoo. Kwa inaanza familia, familia inaanza ukoo, ukoo unazaa kabila, kabila linazaa taifa. Alianza Adamu na mke wake, ni familia hiyo. Walipozaana ukawa ni ukoo wa Adamu. Kwa Eliya anawaambia watu, nikaribieni mimi. Wafalme wa Kwanza 18:30. Basi Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako utaitwa Israeli. Naye akajenga madhabahu kwa hayo mawe kwa jina la Bwana, akafanya mfereji kwa vipimo viwili vya mbegu kuizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkatakata yule ng'ombe vipande vipande, akamweka juu ya zile kuni. Kwa hiyo hapa andika mawe 12 yanawakilisha makabila 12 yanayounda taifa la Israeli. Tanzania tuna makabila 128. Kwa kama tunajenga madhabahu, tunajenga madhabahu kwa kutumia mawe 128. Eliya akachukua sadaka ya ng'ombe, ndiyo sadaka ya kifalme, ndiyo sadaka ya kikuhani, ndiyo sadaka ya kiutawala. Akamkatakata yule ng'ombe vipande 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 12. Ukitaka kuelewa kwamba sadaka inakatwakatwa vipande 12, katafute ile habari ya wale waliobaka yule mwanamke akafa, alimkatakata vipande 12 mume wake, akaenda kuviweka kila mpaka wa kila kabila. Kwa hiyo sadaka inakatwakatwa vipande 12 sawa sawa na makabila 12. Tukitaka kuikamata nchi hii ikasikie sauti ya Mungu, lazima watu wa kila kabila walete sadaka inayobeba hayo makabila 12 kuja madhabahuni. Eliya akaweka sadaka inayobeba makabila 12. Angalia kilichotokea. Ule mstari wa 36 tusome. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na kwa kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiye Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza mioyo wakurudie wewe. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba na yale maji yaliyokuwa katika mfereji. Mstari wa 39 ndio mzuri, angalia vizuri hapo. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Makofi ya shangwe na vigelegele. Watu hawa Eliya aliwasemesha kabla ya kutoa sadaka, hawakumjibu chochote, walimuona kama jana. Lakini baada ya kutoa sadaka kwa niaba yao, akasema Mungu na ijulikane. Ijulikane kwenye kabila la Yuda, ijulikane kwenye kabila la Rubeni, ijulikane kwenye kabila la Isakari, ijulikane kwenye kabila la Asheri. Mungu akajulikana mioyoni mwao, wakasema Bwana ndiye Bwana. Na jioni ya leo Mungu akijulikana kwako, atajulikana kwenye familia yako. Kama unanielewa sema amina yenye nguvu. Sadaka inarudisha ibada ndani ya mtu. Wakarudishiwa ibada waliopoteza ibada, wakarudishiwa heshima waliopoteza heshima, wakarudishiwa usikivu waliopoteza usikivu. Na jioni ya leo Mungu akurejeshee ulichopoteza. Kwa hiyo hawa watu walipoteza usikivu, na Eliya akagundua hata ningehubiri namna gani hawasikii. Ili wasikie akaweka sadaka. Kwa hiyo jifunze kutoa sadaka kwa ajili ya ukamata usikivu wa eneo yako. Maeneo hayasikii. Ukiweka kanisa kwenye eneo lisilosikia, hakuna utakachopata kwenye hilo kanisa lako. Ukiweka biashara kwenye eneo lisilosikia, hutapata faida. Kuna watu hawaelewi kama Eneo linasikia. Anaenda Kimara, anaishi Kimara. Umewahi kuisemesha Kimara? Eneo lina sauti, eneo linasikia. Nenda Yeremia 22. Unakaa Kinondoni, umeisemesha? Unakaa Dar es Salaam, umeisemesha? Ndio maana unaota huko nyumbani kwenu. Hujawahi kusema wewe kama uko hapa. Eneo linasikia. Ukilisemesha kisadaka, ukilisemesha kisadaka linasikia. Yeremia 22 mstari wa 29 hadi wa 30. Semesha eneo. Unakaa Mkuranga, umemsemesha Mkuranga? Wenzako watalima mananasi watapata, wewe za kwako zinaishia kwenye maua. Hujawahi kusema na Mkuranga. Semesha eneo. Yeremia 22 mstari wa 29 hadi wa 30. Angalia hapo. Biblia inasema, e nchi, e nchi, e nchi, lisikie neno la Bwana. Maana yake Nabii Yeremia aliambiwa aende akaisemeshe nchi. Nchi maana yake ni ardhi yenye mipaka halali kimaamuzi. Kwa kila kabila katika ulimwengu wa roho ni nchi. Bwana aliumba watu wa kila kabila akawapa nchi. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 26. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote, akisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka na makazi yao, ili wamtafute Mungu. Hoja yangu ninayoijenga kwenye vita vya kisadaka, fanya vita vya kisadaka ili uwe na sauti kwenye eneo. Eneo unalokwenda kufanya kazi, nani anasikilizwa? Nani anasikilizwa kwenye eneo hilo? Usikivu wa kiroho wa taifa zima la Israeli ulirudishwa wakati Elia alipotoa sadaka mbele za Bwana. Ni lazima kila mtu afahamu namna ya kutumia sadaka kurudisha usikivu wa kiroho kwa ajili yake, kwa ajili ya maisha yake na kwa ajili ya ustawi wake. Eneo lolote ambalo huna sauti juu yake liko kinyume chako. Eneo lolote, liwe ni la kikazi, liwe ni la kihuduma, liwe ni la kibiashara, kama hauna sauti juu yake, hilo eneo liko kinyume na wewe. Elia alijua kilichofanya watu wasikilize ni sadaka aliyoitoa Yeroboamu kule Betheli. Na yeye akaweka sadaka ipambane na sadaka. Sadaka ilipopambana na sadaka, Mungu wetu akamshinda sadaka shetani bahari. Vita vya sadaka upiganwa kwa sadaka. Waraka wa Yakobo sura ya 2 mstari wa 21 na 26 ndio andiko letu. Ibrahim alitoa sadaka ikampa sauti juu ya nchi ya ahadi, akamiliki na kizazi chake kwa sababu kuna sadaka zake. Mfalme Yeroboamu wakati anatoa sadaka, lengo lake ni kuzima. Na leo ambacho nakwenda kusimama nacho hapa, Bwana ameniambia wako watu ambao mmezimwa, hamna sauti mahali ambako mnatakiwa muwe na sauti. Wako wanawake wamepoteza sauti kwenye ndoa zao. Wako wafanya biashara wamepoteza sauti zao kwenye biashara. Wako wafanyakazi wamepoteza sauti zao kwa wanaowaongoza. Wamepoteza sauti. Jioni ya leo Mungu ameniambia anakwenda kurejeshea ile sauti uliyoipoteza baada ya kufanya vita vya kisadaka. Ukipoteza sauti, fanya vita vya kisadaka kurudisha sauti. Usikivu wa kiroho wa watu wa Mungu unawekwa kwenye eneo kabla ya kuwekwa kwao. Usikivu wako wewe unawekwa kwenye eneo kwanza kabla ya kuwekwa kwako. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili, Mungu aliweka usikivu Edeni, ndipo akamweka Adamu asikie. Bwana aliweka usikivu wake ndani ya Edeni. Ndio maana Mwanzo 3 sura ya 9, Mwanzo 3 mstari wa 9, Adamu alipopotenda dhambi, kitu cha kwanza alichopoteza ni usikivu wa kimungu. Usikivu ulibaki kwenye eneo, lakini kwa Adamu ukaondoka. Ndio maana Adamu alisikia Mungu anatembea kwenye bustani akakimbia. Alikuwa anakimbia nini? Anakimbia usikivu wa kimungu.
Bwana anamuuliza Adamu, uko wapi? Adamu anamwambia Mungu, nimesikia sauti yako nikakimbia kujificha. Alisikia sauti ya Mungu wapi? Kwenye Edeni. Unaweza ukawa na eneo lina sauti, lakini wewe una sauti, usikii sauti. Kwa hiyo ni lazima umuombe Bwana aweke sauti yake kwenye eneo ambalo wewe unakwenda kusikizishwa. Ili usikizishwe sokoni, ili usikizishwe kwenye huduma, ili usikizishwe kwenye eneo lako la kazi, lazima umuombe Mungu aisikizishe sauti yake kwenye hilo eneo ili wakusikilize wewe. Sasa watu wengi tunakwenda na Mungu tunayemsikia, hatuendi na Mungu anayesikika kwenye eneo. Ombea eneo, Mungu wako asikike. Kabla hujafika Mungu afike. Kabla hujasema Mungu aseme. Kabla hujatenda Mungu atende. Ili Mordekai ainuliwe, Mungu alisema na Ahasuero. Kabla Mordekai hajaenda kwa Ahasuero, Mungu ameshasema na Ahasuero mfalme wa nchi. Esta sura ya 5. Biblia inasema usiku ule mfalme hakulala. Bwana akaingia ikulu ya mfalme, hakulala. Mordekai hayupo ikulu. Usiku mfalme hakulala, akasema nileteeni kitabu cha taarifa. Wakaleta mafaili, akaanza kusoma usiku usiku. Biblia inasema vinanda vikuletwa, santuri hazikuletwa, akasikia mzigo wa kusoma mafaili. Mungu kashaingia eneo, mtu halali. Unakwenda kufanya interview, Mungu aende kwanza. Unaenda sokoni kufanya biashara, Mungu atangulie kwanza, aandae meza mbele ya watesi wako. Mfalme anaita watu wake, anasoma habari za Mordekai zilizofichwa. Mordekai kafunga siku 3, anaambia Mungu kutana na Ahasuero kwenye kiti chake. Mungu akashuka kwa Ahasuero. Mordekai alishafukuzwa, hayuko huko. Esta 4 wanaomba, Esta 5 na Esta 6 Mungu analeta majibu. Esta 6 anasema usiku ule mfalme hakulala. Esta 5 anainuliwa Malkia Esta. Esta 6 anainuliwa Mordekai. Usiku ule hakulala. Aliyemnyima usingizi nani? Mungu. Sauti ndani inamsukuma ampandishe Mordekai cheo. Na wewe baba mama, ukiomba Bwana atasema. Wale wanaostahili kupandisha cheo watasikia kukupandisha cheo hata bila kupeleka maombi ya kujipendekeza. Bwana atasema nao. Huna haja ya kujilipua. Bwana akasema na Mordekai, akaomba. Huyo Mungu alimwambia Mordekai aombe, ndiye Mungu alienda kusema na kuleta majibu. Nataka uelewe namna ya kuomba. Mimi najenga hoja za kimaombi zaidi. Lakini leo angalia tunachokifanya. Unafika kwenye eneo ndio unasema, baba, nimeshafika hapa Kariakoo, naomba usimame nami mahali hapa. Watu wanaiombea Kariakoo usiku wa manane. Wewe unafika pale unafumba macho ya kiaina pale. Bwana anataka uombe kabla, atangulie kwenye eneo kabla. Na Mungu akitangulia kwenye eneo, ukifika unashangiliwa. Mordekai amelala. Asubuhi anaitwa, anafuatwa na Hamani, anaambiwa unaitwa ikulu. Akasema my God, naenda kuchinjwa au kufanywaje? Kumbe kashapandishwa cheo. Na jioni ya leo Bwana akupandishe cheo mahali uliposhushwa. Bwana akuheshimishe mahali ulipodharauliwa. Bwana anakusikizisha kwenye mifumo. Yule asiyetaka atataka tu. Akaambiwa mtesi wake, peleka nyumbu ya mfalme, mvishe vazi la kifalme, mzungushe mji mzima. Mtu aliyekuwa ameandikiwa afe, sauti yake inasikika. Anaambiwa piga tarumbeta mbele yake, waambie watu wote wainame mbele ya Mordekai. Wale waliosoma tangazo kwamba Mordekai anakwenda kuuawa, sasa wanasoma tangazo linasema Mordekai hainamiwe. Na jioni ya leo watakuinamia waliokataa kuinama, kwa sababu Bwana anakwenda kukusikizisha. Tangazo likabadilika. Na jioni ya leo tangazo linabadilika. Yule waliyemshusha anakwenda kuinuliwa, yule waliyemdharau anakwenda kuheshimika, yule waliyesema asisikike sasa anakwenda kusikika. Mordekai haelewi kilichotokea, yuko juu ya nyumbu. Mzungushaji ni yule yule wa jana.
Asiyekupenda. Nataka nikueleze, Mungu akikusikizisha kazini, Mungu akikusikizisha sokoni, wasiokupenda watakupenda ghafla. Watakwambia Bwana asifiwe wakati huwa hawaisemi. Na leo pokea Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu kwa ajili yako, asifiwe Yesu kwa ajili ya maisha yako, asifiwe Yesu kwa ajili ya ndoa yako. Unakwenda kushinda na zaidi ya kushinda. Bwana anakwenda kutangulia kwenye eneo. Oh my God, sema amina kwa Yesu. Kwa kitu kikubwa ambacho nafundisha leo, Bwana ameniambia kuna watu mmepoteza sauti kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye familia zenu. Leo tunafanya vita vya kisadaka ili turejeshewe sauti tulizozipoteza kwenye familia. Malkia Esther alipoteza sauti. Kapoteza sauti kwa mume wake kwa sababu kuna muhuni katoa sadaka. Esther sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 13. Huyu mama kaolewa, asikilizwi. Unaweza ukapuuzwa kwenye ndoa, unaweza ukapuuzwa kazini, unaweza ukapuuzwa eneo ambalo unatakiwa usikike, watu wanakupuuza. Kwa nini? Kuna mtu kakuzima, kaweka sadaka za kiganga za kuzima. Nena na vyeti tumie shomire, shomire, shomire wapi? Kuna watu wana mifumo mingine. Mama mmoja akawa analia, ananiambia, mchungaji, kazini kwangu mfagiaji ndio mwenye sauti kwa mkurugenzi. Kazimwa, anaonekana kama kanyanya. Naweza ukashangaa mtu ambaye alitakiwa aripoti kwako, wewe unaripoti kwake. Nafasi yako ni kubwa, lakini mwenzako kaja na mfumo, kaja na sadaka. Twanga pepeta mwanangu, kaipepeta ofisi, kila mtu mdebwedo, lakini kazi yake mpika chai, na akipika chai anaisalia. Akileta kitumbua, ameshakuwa kitumbua mara 8 wewe ukila wala sadaka. Jioni ya leo Bwana ananiambia Ayubu 20:15, wamemeza mali, wamemeza sauti, wamemeza cheo, wamemeza ndoa, watatapika. Ulikuwa na sauti ya kimungu ndani, una vipawa, una karama, ulipoanza kuimba wakazima sauti. Leo Mungu akurejeshee sauti ya uimbaji, utaimba na utasikika. Kwa wale wazimaji wanazima kitu ambacho kitakutambulisha kwa wengine. Wazimaji hawazimi sauti hii ya kulia ugali, wanazima sauti inayokufanya usikike. Si kama unaelewa. Kuna mwingine sasa anasema, mchungaji, sauti mimi imezimwa ipi wakati inaongea? Sio hii sauti inayokufanya usikike. Ukisimama kuongea watu wanasema kweli ameongea. Hujawahi kuona mtu alikuwa na speech nzuri, ghafla anashindwa hata kuhutubia? Kwa nini? Watu wamechukua ulimi. Anashikwa na kitete, anachukua ya mbele anayaweka nyuma, ya nyuma anayaweka kushoto. Hata wahubiri wanarogwaga. Unaweza kusimama madhabahuni hapo ukapiga haleluya 52 kasoro moja, maandiko yote yanayeyuka. Kwa nini? Umesharogwa kwamba aende pale awe kama papai pale madhabahuni. Unafika pale yote uliyoyapanga yanayeyuka kabisa, yanayeyuka. Unaanza kurudia rudia, jamani, jamani, jamani nyingi. Ukitaka Mungu akusikizishe, omba kusikizishwa kabla ya ibada. Unamwambia Bwana, naenda kusimama mbele ya watu, naomba unisikizishe, neno litakalotoka limfae yule mama, limfae yule baba, limfae yule kijana, limfae masikini, limfae tajiri. Na leo kuna neno litakalo kusikizisha kwenye familia yako. Nami leo Bwana ameniambia waliokuzima na kwenda kuwazima, waliokuzima na kwenda kuwazima. Nasema waliokuzima wanakwenda kuzimwa. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Piga makofi waliokuzima. Piga makofi waliokuzima. Leo wanakwenda kuzimwa. Walizima ndoa yako, ndoa yake itasikika. Walizima biashara yako, biashara yake itasikika. Walizima kesho yako, kesho yake itasikika. Walizima ufaulu wako, ufaulu wako utasikika. Walizima cheo chako, cheo chako kitasikika. Walizima watoto wako, watoto wako watasikika. Vigelegele na shangwe vitasikika kwenye familia yako, vitasikika kwa watoto wako. Natangaza Leo waliozima sauti yako, waliozima karama yako, waliozima kipawa chako, na isikia sauti ya kamaira morama, ya kamaira morama. Waliiba sauti yako, waliiba kipawa chako. Tunafanya vita, tunafanya vita. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Sauti iliyozimwa, walizima sauti yako.
Asonge mbele mwanawe, aendelee kuaibika na maisha hayo hayo. Hatutaki, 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 hatutaki amtolee mwanawe sadaka.
Una mtoto wako anahangaika, sauti ya Mungu imezimwa ndani mwake. Mshikie sadaka, mshikie sadaka, vita vya sadaka katika jina la Yesu. Toka, mwachie mwanamke huyu, toka, mwachie mwanamke huyu. Inua mikono. Walizima sauti. Yoyote ambaye karama yake imezimwa, piga kelele hapo ulipo, hapo ulipo. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Yeyote aliyenyang'anywa karama, karama ya huyu dada alikuwa ni mwimbaji, wanasema hataimba, piga kelele Lucifer. Yeyote aliyenyang'anywa kipawa, waliiba karama yako, waliiba kipawa chako, walichukua sauti yako wakaizima. Inua mikono. Naita sauti ya mfugaji, naita sauti ya mkulima, naita sauti ya mhubiri, naita sauti yoyote walikunyang'anya sauti yako. Inua mikono yako sasa, sema ee Yesu, leo narejesha hii sauti walioizima, walioizima kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo, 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 toka, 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 toka. We kafara, we kafara, we kafara, we kafara. Ondoka leo, ondoka leo. Anza kukemea kafara, kafara, kafara. Yuko mtu mmoja ulipewa tunda ama chungwa ama pera ama nanasi, naona kitu kama hicho, lakini alichokupa alikupa uchawi akiwa ameunuzia. Yoyote aliyelishwa kitu cha uganga kupitia tunda, piga kelele, uliyezuiwa katika ulimwengu wa roho. Kuna mwingine anafeli kwenye masomo yake, walimfelisha. Kuna mwingine unapuuzwa kazini. Nataka niombe na watu hao watatu. Yeye aliyepoteza sauti kwenye ndoa, sogea mbele. Uliyepoteza sauti kazini, sogea mbele. Na yule ambaye mme wako anapata shida ya namna hiyo, asikiki, amezimwa, sogea mbele. Na maliza kwa namna hiyo. Watu wa aina tatu. Wewe nyanyua mikono, usishughulike na kuweka mikono. Wewe nyanyua mikono kama unahusika, nyanyua mikono, sogea mbele. Wewe biashara yako ilikuwa sio ya kuzungusha mpaka uende pale, uende pale, uende pale. Yaani watu walikuwa wanakuja wenyewe. Unafuga kuku, watu wanafuata kuku shambani. Sasa hivi mpaka watangaze, weke na bango, weke na Facebook. Umepoteza sauti kwenye kile ufanyacho. Sogea mbele. Jumapili ijayo tutakuwa na maombi ya kukurejeshea hiyo sauti uliyopoteza hapo ulipoipotezea. Kama ni kwenye biashara, kama ni kwenye ndoa, ombi letu litakuwa linasema hivyo. Tutafanya maombi ya kurejesha sauti. Mordekai aliondolewa kwenye nafasi, akarudishwa kwenye nafasi. Esther aliondolewa kwenye nafasi, akarudishwa kwenye nafasi. Na wewe uliyenyang'anywa ulichonyang'anywa, unakwenda kurejeshewa katika jina la Yesu. Mkiwa mmenyanyua mikono, namuona mtu amefunikwa na baibui. Mnabeba nikitaja. Naiona karamu. Umepoteza na unalala unahesabu hela nyingi na huna hela. Na unalala unahesabu hela nyingi na huna hela. Inua mikono, naona pochi. Kuna mtu amenyang'anywa pochi. Wako wanawake, naona mikoba inaondoka. Wamekunyang'anya mkoba uliobeba vitu vyako vya thamani. Acha niombe, acha nitamke, acha niombe kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo.
Leo naita, inua mikono. Sema, ee Yesu, roho ya giza, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sauti yangu nairejesha, nafasi yangu nairejesha. Ee Yesu, nawapokonya walionipokonya, walionipokonya, walichonipokonya. Bwana Yesu, nafuta nafasi zao, nafuta kafara zao kwenye ndoa, mafarakano, toka kudharauliwa, toka hasara, toka. Inua mikono yako juu. Niombe ombi la mwisho. Kuna mtu unamuona mbali sana, ndani yake anaishi mtu mwingine. Kuna mtu amekufa, kuna mtu amekufa anakaa ndani mwako. Inua mikono, inua mikono. Ndani yake anaishi mtu mwingine. Natenganisha nafsi yako na huyo mtu aliyekufa. Natenganisha nafsi yako na huyo aliyekufa. We sio maiti. Inua mikono. Maiti, kuna mmoja amebaki bado. Unaonekana kama mtu aliyekufa. Leo ninakuhamisha kutoka kwenye hilo kaburi. Piga kelele kaburi la kijiji. Piga kelele kaburi la kijiji. Ninakuvua uvuli wako. Walikupa sadaka chakula cha misiba. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka maiti, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Kaburi la kijiji. Toka msiba, achia. Inua mikono yako juu. Kila msiba uliopo kwenye mkono wako wa kuume, mkono wako wa pete, waliweka kitu kilichokufa. Pete, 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 pete ya marehemu.
Anaenda wapi?
Anakwenda.
Nakuendi kokote.
Anakwenda.
Aendi kokote.
Toka kaburi, achia kwa jina la Yesu. Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Mtazamaji, kwa muda wote ulikuwa unatazama kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kilicholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis kuanzia saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, acha nikupe ratiba za ibada.
Ni kila Jumamosi saa 12 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi.
Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana